Rais Obama amehutubia vijana wa Afrika walio katika jitihada yake ya kuwajengea uwezo wa kuongoza vijana wa Afrika YALI. Ahutubia akitimiza miaka 55. Amesema vyama vya Republican na Democrats vyaonyesha umuhimu wa Marekani kujenga uhusiano madhubuti na Afrika na watu wake. Mwanamke mmoja aliuawa na watu wengine watano kujeruhiwa baada ya kushambuliwa na kisu na mtu anayeshukiwa kuwa mgonjwa wa akili mjini London. Polisi wanasema tukio hilo linaweza kuhusiana na ugaidi. Miaka 2 baada ya mauaji ya halaiki ya jamii ya watu wa kabila ya Yazidi la kusini mwa Iraq, mamia ya jamii hiyo ya wachache imefanya maandamano katika mitaa ya Berlin wakitoa wito wa ulinzi na amani zaidi kwa jamii yao. Jamii hiyo inataka ukombozi zaidi ya watu 3,000, wanawake na watoto waliogubikwa na vurugu za kundi la kigaidi la Dola la Kiislamu. Majeshi ya serikali ya Libya yanasonga mbele katika eneo lile linalotajwa kuwa ngome ya kundi la Dola la Kiislamu. Mashambulizi ya anga ya Marekani yamerahisisha hatua hiyo. Kudhibitiwa kwa Sirte kutakuwa pigo kubwa kwa IS ambayo imekuwa katika mbinyo mkali katika maeneo ya Syria na Iraq. Mwenge wa Olimpiki umewasili Rio de Janeiro siku 2 kabla ya mashindano kuanza rasmi Ijumaa. Waandamanaji wa Brazil waliubeba mwenge huo mjini humo. Ulisafiri kilomita 90 kupita Rio kabla ya sherehe za ufunguzi siku ya Ijumaa.